They woke up and they wanted to kill him. They wanted to fight him. Lakini tunakuta ujasiri ambao ulikuwa na mtumishi wa Bwana Daudi, ya kwamba jambo la kwanza, wakati ambapo walipanga kwenda kupigana na yeye, Daudi akajua. Nataka kunena usiku wa leo na wewe, kuna mambo Mungu hatakubali yakafichwe kwako. Kuna mambo Mungu atakufunulia kabla haijatendeka kwako. Sio ya kwamba Wafilista waliambia Daudi, "Tunakuja kukupiga," lakini Biblia inasema walipoinuka kwenda kupigana na yeye, Daudi akajua. Kuna mambo utajua, kuna mambo utafunuliwa, kuna mambo italetwa kwako ambayo inapangwa na adui. Italetwa kwako maana Mungu anakupenda, italetwa kwako maana safari hii hautembei kwa nguvu zako. There is a stronghold that is holding your destiny, na haitakuachilia mikononi mwa Wafilista. Biblia inasema Wafilisti wakapanga kumuinukia Daudi, naye Daudi akajua. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipojua ya kwamba ameinukiwa, Daudi alipojua kuna njama imepangwa, Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe akainuka. Tazama neno la Bwana, aliposikia Wafilista wanakuja, sio kutoroka alitoroka, sio kujificha alijificha. Angalia watu walio na Mungu, aliposikia anakutwa, Biblia inasema aliinuka kwenda kukutana na wao. Sijui kama jioni ya leo kuna mtu anaweza pata nguvu kama hizi za kwenda kukutana na adui, za kwenda kukutana na wanayeinukia yeye. Daudi anainuka. The Bible is very clear. Went in search of David, and David heard of it and went against them. Bwana Yesu asifiwe. He went to meet them. He went to see what they are planning. He went to show them that he was fearless. Nataka nikuambie jioni ya leo, ukiwa na Mungu huyu wa kweli, ukiwa na nguvu ambazo Bwana hupeana, kuna mambo haitakutetemesha. Utaingia ndani ukakutane na hizo changamoto, utaingia ndani ukakutane na hao adui, because you are not all alone, because there is God that is fighting on your behalf. Ukijua kuna Mungu aliye upande wako, hautaogoposhwa na masauti zingine. Labda wale watu walikuja kumwambia ya kwamba Wafilista wanakuja, walitaka akufe moyo, walitaka apanic, walitaka aachilie, walitaka aachane na ufalme, lakini Biblia inasema yeye hakuachilia, yeye hakurudi nyuma, yeye hakutoroka. Instead alisimama akaenda kukutana na wao. Jioni ya leo tukapokee nguvu za kukutana na maadui, za kupitia changamoto. Watakapotuona na ujasiri wetu, watakuwa wataogopa na watatoroka wenyewe, kwa sababu tutakuwa tunajua. Wanafikiria hatujui, tunajua. Wanafikiria hatuelewi, tunaelewa. Nasi hatutasimama watukute kama hatujisikii. Tunaamuka kukutana na wao, tunaamka kufisana na wao, maana Mungu ametuarifu, na kama Mungu ametuambia ya kwamba wamepanga hivi, kwa nini tungoje watupate kwa usingizi?